Wengi wakiwa wamesubiri majibu juu ya goli ambalo mpaka sasa hivi limezua gumzo, goli la Stephane Aziz Ki. Walio wengi wanasema ni goli, wengine wanasema sio goli, ambao pia sana sana sio mashabiki wa Young Africans. Kwa mashabiki wa Young Africans ni kitu kilichowaumiza sana, wakiamini kwamba ni goli. Je, ni kweli ni goli au la? Je, uongozi wa Young Africans utachukua hatua gani juu ya goli hilo? Watakwenda kukata rufaa au la? Hicho ndo kilichobakia, tunasubiri majibu kama kuna lolote jipya litakalotokea. Young Africans, mimi kwa upande wangu wa macho ya nyama ninavyoona hili lilikuwa ni kama goli kwa sisi waliokuwa tunaangalia kwenye runinga, lakini waliokuwa wanaangalia kwenye waliokuwa uwanjani ni vigumu kutambua kwamba lile lilikuwa ni goli, lakini teknolojia, kwa kutumia teknolojia unaona hili ni goli dhahiri shahiri. Young Africans 1 Mamelodi Sundowns 0. Sasa hivi ndo tungekuwa tunasema hivyo, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Yanga wakatolewa kwa mikwaju ya penalty. Mpaka sasa hivi tunachokijua ni kwamba mashabiki wa Young Africans wanauomba uongozi wa Yanga kuweza kuenda kulalamika kuhusiana na hili goli kwa njia ya marejeo ya picha, kwa kutumia teknolojia. Mashabiki huwezi ukawaaminisha kwamba Young Africans ametolewa kwa sababu ya goli hili ambalo mpaka sasa hivi halina gumzo. Je, ni tukio gani jingine la kutisha kwenye mchezo huu lilionekana? Mudathir Yahya basi pia alionekana kuumia kweli kweli kwenye mchezo huu kwa kugonga gonga kichwa chake.